Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Baadhi ya mic tunapongezana sote tukae hapo. Mic na shoti watu wawili watatu.
Sana kamera zikae pale.
Tuwapeni watu wawili.
Leta hapo na taratibu.
Mic chini.
Mengine tutachukua material, wengine tutashare.
Sio lazima.
Materials.
Yote.
Hii ina utofauti kidogo, au unaona vibaya kakangu?
Hapana, hii tofauti kwa kweli.
Hii iko tofauti kidogo.
Tumeongeza kitu gani kwenye hii kwa mtu ambaye hajaona
Sasa hivi tuna vitu vya silver, gold zimekuwa chombeza. Mwanzo kidogo tulikuwa tunavaa makamba kamba, magoldi yanakuwa mengi. Ila sasa hivi tumekuja na masilver fulani.
Kwa nini aina hii ya mavazi design hii?
Kwenye kutafuta utofauti, unajua wasanii watu wa kunengeneka ndugu yangu. Tunanengeneka, huko ni kuhangaika, kutapatapa huko.
Okay. Jicho langu limeenda mpaka miguuni kidogo, kuna aina tofauti ya kiatu. Kama cha kike si cha kike, kinakuwaje hichi?
Sure. Hamna. Hiki kinaitwa mitabacha hiki. Ndio navaga hivi.
King B, ngoja nikukatishe. Nikiona mavazi haya nakumbuka kabisa, nikiangalia suruali na kiatu tunakumbuka waya Diamond.
Kweli?
Nahisi ni aina hii hii ya mavazi. Labda ulikuwa inspired pale.
Inawezekana. Linapokuja vazi linakuwa trend. Sio vibaya mtu kulidandia. Kwa hiyo wengine huwa tunalidandia.
Okay.
Lakini hiki hapa cha kwangu mimi kina tofauti kidogo, hiki cha mitabacha.
Okay.
Hiki sio cha Diamond.
Mbosso, mikoani kuna kuwa na mengi sana.
Sure.
Mara mashabiki wanakutaka urudi kwenye stage baada ya kushuka, lakini kuna vingi, mara piskali zinakung'ang'ania.
Yeah, sure. Yeah.
Leo umejiandaje kwenye stage?
Hapa Dar es Salaam, Dar es Salaam ni nyumbani. Tunawaimbia watu ambao sometimes tunakutana nao kwenye mizunguko. Tunakuja kuwaimbia watu ambao ni ndugu zetu, yani watu wetu wa kila siku. So mimi nimejiandaa kwa kile ambacho nimekiandaa kwa ajili ya mashabiki zangu na mashabiki wote wanaopenda muziki wa Mbosso Khan. Kwa hiyo nafikiri mengine ni mambo ya kuyatenda kwenye stage.
Cha mwisho mwisho, mwezi wa pili ni mwezi wako. Hem, tuambie kuna nini mwezi wa pili huko Mbosso? Mahaba.
Mwezi wa pili tunaenda kuwaambia watu au kuwaelimisha watu nini maana ya mapenzi. Wengi wao wafahamu maana mapenzi, definition of love. Kwa hiyo tarehe 14 nafikiri itakuwa ni sikukuu ya wapendanao. Nafikiri watu watasikiliza maana ya mapenzi kuanzia asubuhi mpaka jioni kwenye simu zao, kwenye digital platform mbalimbali. Ukishasikiliza albamu yangu ya kwanza kwenye maisha yangu ya muziki, utafahamu kwa nini nasema au kwa nini nilikuwa nauliza watu nini maana ya mapenzi. Yeah.
Kwenye album ya Rayvanny sasa hivi list imekuwa ndefu sana. Kwa Mbosso kutakuwa na tofauti gani pia?
Utofauti wangu mimi, list yetu itakuwa ndefu sana. Mimi list yangu itakuwa fupi sana. Mwanzoni nilikuwa nafikiria niweke zisizidi hata 10 na kitu. Bado tupo kwenye mchujo kwa sababu ngoma ziko nyingi. Unajua changamoto, tunakuwa tumerekodi mawe mengi, ngoma ziko nyingi sana ndani. Kwenye kuzitoa ndo huwa zinatutesa. So nyimbo zipo nyingi sana. Tunaweza tukawapa zote, lakini mimi sitaki niwape nyimbo nyingi sana. Nataka niwape chache ambazo mtazipenda kwa pamoja. Yeah. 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 Uzuri sisi Mwenyezi Mungu kajalia kila mtu aliweza kutengeneza Fan base yake. Yaani sisi kupitia Diamond na kupitia Wasafi na kupitia aina ya muziki yetu tunayoimba, kila mtu aliweza kutengeneza fan base yake. Kwa hiyo mimi mashabiki wangu sometimes hawaingiliani na Warei wala wa Diamond. Kuna watu huwa wanapenda tu muziki wa Mbosso. Kuna watu huwa wanapenda muziki tu wa Diamond. Kuna watu huwa wanapenda tu muziki wa Rayvanny. So mimi naamini zitaenda kufanya vizuri kwa kila mtu kwa nafasi yake. Yeah. Familia kwamba sasa mambo ya familia unafikiri yeye anaweza kaa anajua zaidi? Si wenyewe tumeyajua sasa hivi, mimi kama nyinyi tu. Kwa hiyo nikisema eti leo nataka nimzungumzie Diamond na familia yake naijua sana, siwezi. Sifahamu kihivyo. Najua tu mama, baba nini, na tumeyasikia sasa hivi mengine akina Nyange.
Basi lile la mwisho una familia.
Watoto watatu bwana. Watoto watatu.
Watu tena hata mmoja bana, wengi.
Watatu. Kweli wewe una hata mmoja?
Ah, of course.
Changamka kaka. Oh.
Mbosso, tunashukuru sana kwa time yako.
Asante sana.